Wako wanaomaliza darasa la 7 hawana pa kwenda, wanaingia barabarani. Wengine wanaishia form 2, wengine form 3, wengine form 4 wanafika, wanarudi barabarani. Wanafika form 6 tunatupa barabarani. Siku hizi hata chuo kikuu tunawatupa barabarani. Uongo kweli? Matokeo yake tunazalisha watoto 1,600,000 kwenye vyuo vyetu leo na mashule kuanzia msingi. Uwezo wa uchumi wetu kuchukua vijana wakapata ajira pamoja na serikalini hawafiki watoto 300,000. Watu 1,300,000 wanaingia barabarani kufanya kitu ambacho wazungu wanaita scavenging, yaani wanaokoteza okoteza maisha. Zamani baba, ukiona mtoto anakwenda chuo kikuu unasema neema imekuja kwenye familia. Leo mtoto anamaliza chuo kikuu anarudi kwa babake na mamake mwenye shamba robo eka, anahemea. Uongo kweli? Tuna akili ya watu ambao sijui wanatupeleka wapi. Sasa hilo ni moja, kwamba serikali ya CCM imeshindwa kujenga uchumi ambao utaliondoa taifa letu kwenye matatizo. Ni hivi, wazungu wanasema it's economics period, yaani ni uchumi, biashara inaishia hapo. Tukiweza kujenga uchumi wa nchi yetu kama walivyofanya Wakenya, tutajenga barabara nzuri, tutajenga masoko haya, tutajenga mashule mazuri, tutalipa walimu vizuri, tutalipa askari vizuri, hospitali zetu zitakuwa na vitendea kazi na dawa. Kama tuna uchumi, tunaua uchumi wetu wenyewe. Hii serikali imekalia wizi na wananchi hamjakasirika. Ninyi ni Wakenya, nyinyi ni jirani ya Wakenya, si ndio? Hebu niwaulize wananchi wa Tarakea, niwaulize Tarakea, nyie mko mpakani hapa, ni watoto wangapi wa Tarakea, wa Rombo wanaosoma Kenya? Watoto wangapi? Ni watoto wangapi wa Kenya wanaosoma Tarakea ama wanaosoma Rombo? Hebu fikirieni hilo. Nauliza tena, kuna mtoto mmoja tu mnayemjua anayetoka Kenya kuja kutafuta elimu Tanzania, yupo?